Msalimiane, muoneshane on camera like nyinyi mko sawa. Tuanzie hapa muende hivyo hivyo. Tuanzie na Titus.
Anzie na bibi.
Makofi. Hey guys, this is amazing. Okay, salimianeni hivyo. Wewe umetaka kufight tena.
Kwani unisalimie?
Hadi wanacheka wenyewe. So
At least tumekuwa friends.
like mi nimefurahia.
Kwani ni hug?
Okay.
Utaki kuni hug?
Okay, hi my good people.
Yeah.
Hope you are doing amazing. First of all is to thank you all for your support, for your love and guys, nataka tuendelee tu kusubscribe. Tumefika 3K, tunaelekea sasa 5K. 5K tunaenda hadi 10K. Guys, I'm happy because like I'm almost coming to an end kwa hii story ya Titus, cause Titus ni kama ashapata kila kitu yake. Si hadi ni kama ashapata kila kitu yake, and tuka plan we have to sit down maybe tuongee mambo mawili. Kuna kitu anataka kuambia nyinyi, kuna kitu anataka kuambia daktari hapa. Na mimi nikasema aje juu tumekuwa na nyinyi kwa hii safari, siwezi kosa like tupatane na nyinyi mseme kitu yenye mko nayo. So nataka watu waanze kusalimiana from my left. Useme tu jina tukienda.
Shiko.
Aha.
Age. Magi.
Titus.
Na tuko na daktari hapa. So guys, Titus ni kijana mwenye alituitanga airport, alikuwa anatakanga help yetu and tumemsaidia. Haizi sema hatujamsaidia. Kumsaidia nayo tumemsaidia. Kumekuwa na up and downs, lakini zote tumeziweza juu yeah, hatuwezi take it for granted. And juu si hadi ni kwa nguvu zetu, mmetusupport, daktari hapa ametusupport. Kwanza daktari ametusupport sana. Nyinyi mmekuwa mkiview, mkishare, mkicomment. Thank you so much guys. And nataka tuanze tu, tuende straight tuongee. Alafu nitawaambia kitu ingine next inakuja ni nini nawaplania, because I have good thing for you. Yeah. So daktari,
Jambo.
niko salama.
Yeah.
Nilipata, wacha tu nitakuwekea. Okay, tuko tumeketi chini na hawa watu na wakaniambia kuna kitu wanaweza penda kukuambia na still kuna kitu wanaweza penda kutuambia sisi watu wa Honest na bado viewers wetu. Nikasema lazima utakuwa usikize, maybe wape mawaidha. Najua sisi bado ni watoto wadogo, tunahitaji mawaidha kwa wingi.
Naam, ndio.
Yeah, sasa ndo maana nimewaita hapa tuongee na wao. So tutaanza mimi kwanza hadi ni kwanza niwashukuru before tuendelee, cause nyinyi nimekuwa nikiwaita even if hamko in good terms na watu wengine, mnakam tunaongea na hamjai kosa kufika. Hatujai sema ati tutapatana siku ingine ati juu mmekataa kukuja. Najua mko na mambo zenyu mingi but mna take time yenyu kukuja, si ndio? So tutaanza na main wenye ni Titus na Magi, wao ndo walikuanga wenye hii story. Pia Agi. Tuanze na Titus. Titus, tuambie something.
Mi chenye naweza waambia ni kuwashukuru, mmekuwa na sisi, hizo vitu zimekuwa zina happen, at least mmetusaidia, vitu zilikuwa zimepotea zikarudi. Na tena tushukuru daktari. Daktari ametusaidia sana, sijui hata tunaweza mpea nini, lakini tu Mungu atamlipa. Vitu zetu zimeweza kurudi zote, hakuna kitu imebakia, si ndio? Si zote tushapata. Tunashukuru kwa hiyo. Sasa maybe usikie zaidi ya Maggie.
Alafu kuna watu wetu kama viewers wetu wamekuwa bado wakikusupport wakisema tukufanyie hivi na hivi, unaweza ambia aje viewers wetu?
Viewers tunaweza waambia ni asante kwa kutusupport. Wametusupport, unajua bila wao hakuna kitu inaweza fanyika. Viewers waendelee tu kutusupport, mambo itakuwa sawa.
Okay, hiyo ni poa. Tuende kwa Magi. Umekuwa aje?
Niko poa.
Mi naona uko happy. Si pia sisi tunataka kuwa happy.
Mi niko poa, niko happy.
Okay, sa like nilikuwa nasema like si leo mlisema tunafanya vote of thanks nini nini kwa daktari, kwa viewers wetu, kwa HK, ah, not HK. HK ndo ananishikianga kamera, ndo director wangu, that's why namtaja kwa Honest Show.
Mimi nataka kusema asante kwa daktari Titus. At least niliona alirudi kwa senses zake. Na hata wewe kukushukuru pia. Na maviewers wetu. Thank you.
Okay, like amkwanga in good terms na Agi. Kuna kitu unaweza sema kwa Agi, kuna kitu unaweza penda ajue ama umwambie?
Na Agi nishamsamehe. Sina, ni msichana mzuri. Unajua sasa baby,
Hadi mmekaribiana leo.
Si maybe hizo vitu ndizo zilikuwa zinafanya hakuwe na kiburi, but saa hii ni kasichana kazuri. Karafiki saa hii.
Okay, like Titus, nilikuwa nimesahau kuna hii kitu ilikuwa kati yako wewe na hujatuambia anything kati ya wewe na Agi.
Agi. Mi chenye naweza sema, Agi mi nilimsamea for free. Kuanzia tangu nimsamee mi sina shida naye.
Oh.
Tuende tu tuendelee na maisha, kila mtu tu apambane tu huko.
Okay, ni sawa basi. Agi ndo alikuwanga like kama second girlfriend wa Titus. So guys, tuko na hii like unajua sisi as Honest we don't only return the lost and find like we don't return the lost items, bado tunataka ku reunite the family. Hatungewaacha like wakiwa hivi, lazima tunge wa reunite cause sisi tulikuanga hapo drama iki happen. Us we do the 80%, the 20% wataenda kujifanyia wenyewe cause like tumekuwa tukiwaongelesha hadi behind the camera, tunaongea vitu mingi sana zenye hatungeleta hadi kwa kamera mzione, vitu zingine issue hadi za nyumbani, but hauwezi kaa na sister yako. Yes, najuanga familia hukuwa na issue, but huwezi kaa ati like amko happy juu ya something ili happen. Unafaa unasamehe, si ndio? Na tunarudi kwa maisha yetu na watu wasiwahi rudia makosa yenye kosa ni kurudia. So tumebakia na sister ya Maggie and sister ya Maggie walikuwa na cooperate na sana sana na Agi, ikafanya place hadi walifight. So sasa uko aje?
Poa. Mi niko poa.
Unaendelea fiti?
Eh.
Hey, sasa tumekuwa na wewe kwa hii journey.
Mm. Mm.
Ni nini unaweza ambia sister yako, unaweza ambia Agi, unaweza ambia kama mtu kama Titus ama daktari ama viewers wetu, mtu yeyote unaweza like okay, like toa hiyo vote of thanks to maybe watu na hao wenye tuko nao hapa.
Mm. Mm. Mi pangu naweza shukuru like sistangu, nishukuru daktari kwa kunirudisha for my form because place nilikuwa hata sikuwa najijua ati naweza kuwa nikifanya vitu kaa hizo juu the time I'm back to my senses nilirealize that nilikuwa na hurt watu wengi sana for what everything that I've done, and I thank for thank my thanks go to daktari and you too, by the way, because kama si nyinyi hatungejua tunafanya vitu mbaya tukuwa na Agi. So my sister, thank you for forgiving me from the bottom of my heart. I'm glad. Thank you. Because si what sister wengi wanaweza, yeah, wanaweza samea mtu kwa vitu kaa hizi.
Exactly.
Even if sikuwa najua, but I'm very sorry about it and I will continue saying that I'm sorry. And I hope we will continue be sisters. And I'm sorry for saying that stuck in relationship as a sister. I want to continue to be sisters again. And for you, I'm sorry for everything that I've said behind the camera because si vitu mingi by the nimesema hapa kwa kamera bila kujijua. Yeah, I'm sorry about everything.
Okay, mi nishasema I'm okay, like I'm okay.
Mm.
Cause kama singe kusamehea ama singe take it lightly, singekuwa na nyinyi hapa.
Mm.
Ninge give up mapema. By the way, hii kitu ilikuwanga kama drama, ilikuwa drama. Nimejiaminia niko na nguvu cause mimi ninge give up kitambo by the way. Kulikuwanga na matusi, kulikuwanga na vita, a lot of things happened and Mungu ni mwema, tumefika hapa. So daktari, nilikuwa nataka nimalizie na wewe, utuongeleshe, utuambie, useme watu, najua tumekuwa na wewe for hizo siku tumekuwa na wewe, umekuwa ukitusupport.
Naam.
So hadi unaweza tu advise, najua sisi ni watu wadogo.
Naam.
Eh.
Mimi kweli nashukuru tumekuwa nawe kwa hii safari kusaidia Titus.
Tunashukuru sana na naweza mpatia mawaidha kadhaa. Sahii kila kitu iko sawa. Nilikuwa nataka Titus kiendelea mbele, tafute pesa, akae na bibi moja, ache hii mambo ya kurukaruka barabara na mpango ya kando si mzuri. Akuwe na tafute pesa, mawaidha.
Titus, unasikiza? Titus, kuja tu simame hapo.
Nimpe mawaidha.
Uonekani na unajua daktari anakuongelesha wewe.
Titus, jambo.
Kwa sawa daktari, niambie.
Umefurahia?
Nimefurahia, wewe umetusaidia sana. Nakushukuru.
Sasa nilikuwa nataka kupea mawaidha ya kwamba ukiendelea na mbele hata Mungu anaweza kurudisha ng'ambo. Ukirudi
Hiyo ndio maombi yangu.
ufanye kazi na upende Maggie na ukuwe na ndoa na ukuwe mambo, uache mambo ya kuwa na wanawake wengi si mzuri.
Hiyo mambo niliacha.
Kupata pesa yako jijenge na bibi yako. Unatumia Maggie pesa, Maggie anaendelea kupata mali na kuinvest, kuongeza vitu mingi. Mambo ya kurukaruka njia na side chick na usherati uache.
Hiyo niliacha kabisa. Ilinipea lesson.
Yeah. Sawa, boma ni wewe na mke wako.
Nashukuru.
Ya, hii mambo ingine uache.
Nimeacha kabisa.
Wewe kama mwanaume, wewe tafuta pesa, penda tu pesa. Asante.
Karibu.
Nimemaliza Queen.
Okay, daktari. Ni sawa, ni asanti. Sasa ukiweza ondoka, naweza kuwa nimefurahia juu umetusaidia, umekuwa na sisi. Asanti sana.
Sana nashukuru.
Haya. Okay, guys. Daktari alikuwa tu anakuja kutuongelesha kidogo, bado asikie watu wakimrudishia shukrani. Juu ni vizuri tumekuwa na wao kwa hii journey yote, hatungewaacha waende hivyo kama hatujaongea. And daktari, kuna mic. Okay, asante director. So guys, asanteni sana, na mkitaka help yetu sisi tutakuwa tunawa help. Mkitaka anything sisi tuna, hadi mkikuwa na ka project maybe mnataka kufungua anything, na kama mko na nini na kazi zenyu na mnataka brand ambassador, here she is. Anyway guys, thank you so much guys kwa kukuja, na situona nini next time.
Yeah.
Alafu kitu ingine nataka tu msalimiane, muoneshane on camera like nyinyi mko sawa. Tuanzie hapa muende hivyo hivyo. Tuanzie na Titus.
Anzie na bibi.
Makofi. Hey guys, this is amazing. Okay, salimianeni hivyo. Wewe umetaka kufight tena.
Kwani unisalimie?
Hadi wanacheka wenyewe. So like mi nimefurahia.
Kwani ni hug?
Okay. Okay.
Yeah.
Hii imekuwa amazing na nimefurahia cause this is my second task kutoka niingie Honest. Nimekuwa na first task, hii ni ya second na imekuwa successful, so I thank God. So guys, from here hatuwezi endelea kukaa hapa juu watu ni wengi wanatuhitaji. So kuna kitu ingine tuna like si kitu, kuna mtu mwingine tunaenda kuhelp. So from here straight to JKIA, tupataneni huko guys. And if you need maybe our help and maybe unataka help yetu kama ya daktari ama maybe we want to talk to one of them, unaweza tumia hiyo namba iko hapo. Kuna namba tunaekanga hapo kwa description box na hadi hapo kwa screen utaona namba iko hapo. So call that number, tutaongea na wewe na nitakusaidia. So guys, keep tuned na tuonane baadaye. Bye.